Kushindana. Tukijua hilo, hakika tunapopokea uokovu na kumtafuta Mungu wa ukweli, hakika tutakuwa na ushindi, kwa sababu uokovu ni vita. Kumfuata Yesu ni vita. Huyu Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, kumfuata ni vita, kwa sababu yeye si jengo, si dini, si dhehebu, si Upentekoste, ni Roho. Mungu tuliye naye kwenye madhabahu ya Homina, yeye ni Roho na ni Neno. Tuwekeze watu wa Mungu. Uzuri tumesikia, chini ya jua tunapita. Shetani amewaambia, maanake anafanya kampeni baada ya haya maisha. Shetani anajua anakoelekea ni wapi. Sasa tutakushangaa wewe kama hujui unakoenda. Tubadilike na tuwe serious. Yaani tukiamua kuokoka tuamue kweli, tujitoe. Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine mtazidishiwa. Watu wa Mungu, Mungu anajua kwamba magonjwa sio halali yetu, anajua shida tunazopitia, anajua. Lakini hilo shida ili ziishe, hayo magonjwa yaishe, lazima yeye akae kwa wingi ndani mwako. Kwa jitahidi sana kumtafuta yeye, awepo kwa wingi ndani mwako. Tutembee kwenye utakatifu. Je, msalaba ni maarifa. Mimi nimetumwa kama mtume tu kwa ajili ya kutengeneza. Wewe uliamua uokovu, naomba tufanye kazi pamoja. Amua. Sikia tu Mungu. Amua. Hatujaja kujaza viti. Tumekuja kudhihirisha utukufu wa lile jina. Kila mmoja unayekuja mara hapa, jihesabie kwamba umekuja vitani na umebeba silaha. Na waomba injili za mara hapa zina vita toka kwenye manyumba tunakotokea asubuhi. Kuna vita. Usipokuwa na roho wa kweli na maarifa utasambaratika tu. Naomba tuongeze imani. Sawa wa Mungu. Kampeni iliyoko huko hawapendi nyinyi mkanyage hii madhabahu. Hawapendi kabisa. Hawapendi. Ukijua thamani yako kwa Mungu, hakika utasimama ipasavyo na Mungu atakutetea. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Upendo ni maisha. Mungu anasomeka ndani mwetu kwa njia ya upendo. Tuamue kuondoka Misri. Adui namba moja wa injili tuliyoibeba ya Yesu Kristo Mnazareti, ile wa kweli ni mila na desturi. Simesikia chanzo. Simesikia watu wa Mungu. Mmesikia? Huyo ndo adui namba moja. Na huyo adui ameshatambua namna gani atashinda popote pale anaenda anakaa pale wanaposema pana Yesu. Wewe hauniamini mimi, lakini mapepo yanaamini. Unajua hii ndio shida ilipo, unasikia? Wewe una shida na mimi, unaona kama kawaida. Sasa mimi mwana praise bwana. Nini wewe bwana? Lucifer kule anatetemeka. Tubadilike. Unasikia? Tubadilike. Mimi ni mwanadamu tu. Nimemvaa yeye unayemtafuta. Mheshimu sana huyu unayemtafuta. Mnyenyekee sana huyu unayemtafuta. Utaona kila siku Yupo nyumbani mwako, manake amani utakuwa nayo, kile utakaolitaka utaliona. Haleluya! Naamini tunabadilika, naamini tumebadilika. Tuamue, tuongeze imani, tuko vitani. Mama zangu, najua mmenizaa miaka mingi, hamkujua thamani yenu, leo mmeshuhudia. Msifikiri kwa nini mila na desturi zimefinya haki ya kina mama, thamani yenu. Thamani ya kwenu akina mama. Akina mama mna thamani kubwa sana kwa Mungu, mbele za Mungu. Niwaambie kitu, pale bustanini Edeni, shetani alimvizia mwanamama. Kwa nini? Alijua ulichokibeba. Ndio maana hata nyumba ni mama. Mnanielewa kina mama? Mnanielewa kina mama? Kwa sababu ya mila na desturi watasema huyu mtume, na wameshaanza. Kwa sasa huyu mtume anapotosha watu, anabeba kina mama, inakia anatafuta kujaza kanisa. Nasikia nyinyi wa mnajaga sana makanisani mkisifiwa eti. Kweli? Mimi nimetumwa na injili ya ukweli. Thamani. Watu maarufu wote kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mwili, wanatoka kwenye tumbo la nani? Kwenye tumbo la nani? Mama ndo anayejua thamani ya mwanamke. Ndio maana wenzetu wazungu mwanamke yuko kwa pani hivyo, lakini sisi kwa sababu ya mila na desturi mwanamke tumerusha huko, hatujachelewa, tunataka kubadilika, kwa sababu huyo mwenyewe anayejiita mwanaume ni mwanaume bora, ametoka tumbo la nani? Unaona thamani yako mwanamke? Muulize mwanamke mwenzio, mwanamke, unajua thamani yako? Mwanamke mwenzio, sijasema jirani yako. Muulize tena, anasemaje?
Najua.
Anajua. Kama unajua thamani yako wewe mwanamke, jitunze, jiheshimu. Mungu anataka kukutumia. Anapotaka kumleta mtume Mwansasu lazima atoke kwenye tumbo la mwanamke. Mmesikia wenyewe hapa. Siku zote wanawaambia hivi, mimi siji madhabahuni ili mradi nimeenda kwenye TV au kwenye mitandao nimetazamia neno la kufundisha. Hapana. Neno kila ninalopewa kutoka juu mbinguni, kuzimu wanajua kwamba hili neno lina thamani gani. Naomba kwa utulivu leo, ujumbe wa leo.
Kusudi la Mungu, kusudi la Mungu. Ujumbe juzi nimepewa, juzi tu nilikuwa nasoma Agano la Kale, yaani kaona tu Mungu amenitoa nikasome Agano la Kale. Mungu amenichukua nikamuuliza, kwa nikamwambia nataka nikwambie thamani ya mwanamke, na akaniambia nakutuma ukamwambie mwanamke ajitambui mbele yangu. Angeijua thamani yake mbele yangu mwanamke, wala singefanya upuuzi. Mwanamke ni kiwanda. Je, kinatoa product ya namna gani? Kinatoa nini hicho kiwanda? Mungu alikuwa ananiagiza na akaniambia jumbe kama hizi mara nyingi kwenye kazi yangu ya Mungu zinakwepeshwa. Kwa sababu ya nini? Ya mila na desturi. Mila na desturi. Mila na desturi ni shetani. Maana yake shetani kazi yake ni kupotoa kanuni halisi ya Mungu au mipango halisi ya nani? Ya Mungu. Yeye anapotoa tu. Maana yake shetani alijua thamani ya mwanamke. Ukiwa kimwili utasema shetani aliona madhaifu ya mwanamke. Mimi wanakataa siku zote. Ndio maana mimi watumishi wenzangu huwa hawanielewi. Mimi nakuwa against. Kwa nini nakuwa against? Sio mimi, ni Roho wa kweli huwa ananifunulia. Vile wanavyoishi kimwili hawajajua kusudi la Mungu. Tusome Mwanzo 25. Mwanzo 25 kwa utulivu. Anzia mstari wa 19.
Mwanzo 25 mstari wa 19.
Ehe.
Na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu.
Na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu. Hivi tunavyovijadili, hivi tunavyoviletea neno, hivi ambavyo Mungu anavipa neno ni vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu. Endelea mtu wangu.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Ibrahimu alimzaa Isaka. Ehe.
Isaka akawa mwenye miaka 40.
Isaka akawa mwenye miaka
40 alipomtwaa Rebeka.
Alipomtwaa Rebeka miaka Tulia, miaka 40.
40.
Miaka 40 Isaka akamtwaa Rebeka. Manake Isaka alioa akiwa na umri wa miaka Kwa nini chini ya hii miaka 40 Isaka hakuoa?
40.
Alikuwa hapati wa chumba au? Au amekuoa akaacha au? Hata zamani walikuwa wanapiga vibuti.
Isaka alilelewa kwenye maadili, manake maisha yake yote kwenye familia aliyokuweko ilikuwa ni ya kumcha Mungu. Ni familia ya watu waliookoka, haina zinaa. Ehe.
Alimtwaa Rebeka binti Bethuel
Alimtwaa Rebeka binti Bethel, ehe, Mshami, ehe,
Mshami wa Padan Aram,
Padan Aram, ehe,
ndugu wa Labani
ndugu wa Labani,
Mshami, kuwa mke wake.
Kuwa mke wake. Ndugu wa Labani huyu Rebeka. Manake huyu Rebeka, huyu Labani alikuwa ni kaka yake eti. Ndio maana ya ndugu. Okay. Okay. Kwa Isaka alienda akamuoa huyu Rebeka. Twende.
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake.
Akamuomba Bwana. Akamuomba kwa ajili Kwa ajili ya mke wake.
Bwana ya mke wake.
Alimuomba Bwana. Hakwenda kwa mganga. Manake Isaka maisha yake yalikuwa ya utakatifu. Alikuwa ni mcha nani?
Mcha Mungu.
Maisha yake yote alimtegemea nani?
Mungu.
Ndio maana wakati ulipofika alikuwa na ibada maalum. Tujue kulikuwa na nini hadi anaenda kumwomba Bwana.
Maana alikuwa tasa.
Alikuwa tasa. Tulia. Isaka alimwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, kwa maana mke wake alikuwa Alikuwa Kwa hiyo Isaka alikuwa na maombi maalum kwa Mungu kwa sababu ya utasa wa mke wake, si ndio maana?
tasa. tasa.
Hebu tuendelee.
Naye Bwana akamwitikia.
Naye Bwana akamwitikia, ehe.
Na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Na Rebeka mkewe akachukua mimba. Hebu tulia. Tunataka tujifunze. Yule alikuwa na miaka 40 alivyomuoa nani?
Rebeka.
Alikaa muda gani Rebeka bila kubeba ujauzito? Manake linapokuja neno utasa, unajua kwamba hapa Rebeka alikaa muda.
Amina.
Haiwezekani tu umeoa binti jana juzi tunaanza kusema tasa kivipi? Lazima kulikuwa na shida, ni muda mrefu. Lakini Isaka alipoona kuna shida ya utasa kwa mke wake, alimlilia nani?
Mungu.
Alimlilia nani?
Mungu.
Twende.
Watoto wakashindana tumboni mwake.
Watoto wakashindana tumboni mwake kwa Rebeka. Baada ya Isaka kumlilia Bwana na kumwomba Bwana, Rebeka akabeba ujauzito. Lakini tumboni mwake watoto walifanyaje?
Walishindana.
Kwa nini walikuwa wanashindana tumboni? Katibu. Mpe maiki katibu. Kwa nini wanashindana tumboni watoto? Hana cha kusema. Mimi sijasema mwinjilisti. Watoto wakashindana tumboni mwake huyu Rebeka, huyu mwanamke. Rebeka si alikuwa mwanamke?
Amina.
Tayari alibeba ujauzito. Manake aliteseka muda mrefu bila kuwa mjamzito. Maombi akafanyika kwa Mungu, Mungu akaamuru kwamba wakati umefika. Lakini ndani ya lile tumbo watoto walikuwemo wakishindana. Kwa nini hao watoto wanashindana kwenye hilo tumbo la Rebeka?
Nataka mjue thamani. Nataka wewe mwanamke ujue thamani yako. Je, walikuwa ni wacheza mpira? Kwa nini wanashindana tumboni? Walikuwa wanataka kuwahi kwenda kwenye maisha?
Hapana.
Nini hasa?
Alibeba taifa mbili.
Haya, tuendelee. Unaona thamani ya hicho kiwanda? Taifa Taifa Alichelewa kubeba, kulikuwa na kusudi.
mbili. mbili.
Wakati ulipofika, kitu maalum chenye kusudi kiliwekwa mle ndani. Ujumbe wa leo upo zaidi kwa kina mama. Na kama mpo mabinti zangu ambao ni muda mrefu mmelia kwa Mungu, naamini ndo wakati. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mna mashaka? Eh? Mna mashaka?
Hapana.
Ni wakati umefika. Naweza kukuta umelia, ulitaka uzile na hii madhabahu, ujui unakimbilia wapi? Mwenye kusudi kuna kitu. Simama kwanza mtumishi, tulia tu kwanza, tulia tu kwanza, tulia kwanza. Usikae. Fanya zoezi leo. Pana umuhimu sana hapa. Pana mabinti zangu hapa wanalia muda mrefu. Kila wakitafuta uja wepesi wanaona wanachelewa. Isaka. Kuna wababa wako hapa wanaona wake zao wanachelewa, lakini tumeona Isaka alimlilia nani?
Mungu.
Wababa mlioko mahali hapa ambao wake zenu wanatafuta hiki kitu au mnatafuta, mnataka kumlilia nani? Mnataka kumlilia nani? Maana yake huyu Mungu ukimlilia katika roho na kweli, bila akili yako, lazima anafanya. Lakini tuwe na historia. Nasikia? Tujue hata Isaka alitokea wapi. Tunakumbuka na Isaka kuzaliwa kwake.
Amina.
Eh?
Amina.
Sara naye ilikuwa ni nini?
Tasa.
Akaja akampata nani?
Isaka.
Isaka akaoa Rebeka. Rebeka naye ikawa ni nini?
Tasa.
Jiulize na wewe ulikotoka. Kuna kusudi. Sara alichelewa kwa sababu Mungu kuna kusudi aliliweka mara pale kwenye ile familia. Kuna kusudi. Mungu anatujua vyema. Somo la leo linatufundisha ndani ya nyumba kwanza, kama ndoa. Wanandoa ambao ni wacha Mungu, tusiwe na haraka. Kama kuna mapungufu, hatuna mtoto, lazima tuendelee kumtegemea nani? Anatujua vyema. Mnanielewa lakini? Mnanielewa? Mnanielewa? Mungu amewaumba wanawake kwa kusudi maalum. Ni eneo la kupitishia kitu maalum cha kwake. Hata wewe tulia. Una haraka, mwisho unatuletea mganga nyumbani. Tumemwangalia Isaka, Ibrahimu na Sara waliishi haya maisha. Na hayo maisha kulikuwa na kusudi. Lakini Ibrahimu tumwache pembeni. Ibrahimu alikuwa na watoto wengine wengi tu, lakini Sara hakuwa na mtoto. Kwa nini tumbo la Sara lilichelewa kubeba? Unaweza kuniambia kwa nini? Eh? Watu wa Mungu, tumbo la yule mwanamke Sara kwa nini lilichelewa? Hata wewe leo Kuna kusudi, sio na haraka. Nasikia watu wa Mungu, mnanielewa familia? Mnanielewa? Tunamsoma Sara, akazaliwa Isaka, Isaka akaoa Rebeka, Rebeka akapitia zile changamoto, baadaye Rebeka kwa nguvu ya Mungu akapata ujauzito, lakini kwenye tumbo lake walipishana hawa watu. Endelea mtumishi.
Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini?
Ehe.
Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia, ehe,
mataifa mawili yamo tumboni mwako.
haleluya,
Amina.
mataifa mawili yako tumboni. Anayeambiwa hapa ni nani? Kwa nini akuambiwa Isaka? Wewe umesema leo umechoka kujibu. Kwa nini? Anayeambiwa hapa ni Rebeka. Watoto wakashindana tumboni mwake Rebeka huyo. Naye akasema ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana yupi aliyoulizwa hapa?
Mungu.
Kwa nini asimuulize Isaka? Eh?
Uzito ulitoka kwa Mungu, kwa hiyo ilibidi amuulize Mungu huyo huyo ambaye amempa huo ujauzito.
Kwa hiyo nataka kuniambia Rebeka alijamiana na Mungu?
Rebeka hakujamiana na Mungu, Na mume wake Isaka.
Alijamiana na nani? Sasa kwa nini asimuulize Isaka?
Watoto wanatoka kwa Mungu.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa anayetoa watoto ni Mungu. Tumejifunza yule pepo alichosema pale. Mnanielewa?
Amina.
Mnanielewa?
Amina.
Akina mama, mnaona thamani yenu ilivyo? Mnaiona? Endelea.
Na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Tangu tumboni mwako makabila mawili yatafarakana. Lengo kubwa nachotaka tujifunze mara hapa, mama ndo anaye.